Mount Elgon, Kapsiro, Kopsiro, kwa Fred Chesebe Kapondi. Wamama hoye! Asemaye kesho ni muongo, leo ni leo. Hapa ndio kwa huyu Fred Chesebe Kapondi. Mnamwamini huyu muungwana? Aendelee ama asiendelee? Aende mbele kabisa, tumshikilie, ashikilie William Ruto. Mount Elgon mnasemaje? Ni two term, si two term? Hebu nisikie, kwa sababu kuna watu Nairobi wamekasirika eti sisi tumekuja kusaidia watu Mount Elgon. Sisi tuwaambie shetani ashindwe. Ashindwe asishindwe? Wacha niwaulize swali nyinyi ya pili, nyinyi ni wa kabila ama wa Kenya? Mnapenda amani? Si nyinyi ndio mlichagua huyu Makelo? Si mlijua yeye ni Bukusu? Na mkasema mtamchagua? Na huyu mama ya kaunti. Sasa wale wanasema tufanye ukabila, nyinyi watu ya Mount Elgon mnawaambia namna gani? Washindwe wasishindwe? Tangu mtu awe naibu wa rais hajakuja hapa kujenga toilet. Nyinyi mtakubaliana na yeye? Ule mtu anahubiri ukabila. Sasa maajabu ya Musa, watu ya Mount Elgon wanasema hawana candidate, ati candidate yao ni kondoo. Si umeona hii watu tumewashinda? Ati wakiweka kondoo hapa na waweke William Ruto hapa, ati watapigia kondoo. Sasa candidate yao si ni kondoo? Sasa tunashindana na kondoo sisi kweli? Si tayari tumewashinda? Waangalie hapa Mount Elgon mnaamua namna gani? Mimi nataka niseme hivi, Bwana Makelo, hawa watu ya Mount Elgon, mimi kwa maoni yangu, hawa ni roho safi. Hawa watu ni roho safi. Hawa watu wamepeana maji yao iende mpaka Bungoma. Mimi naomba hivi Kapondi, na naomba governor, tuwekee watu ya Mount Elgon tangi kubwa hapa juu, ndio hii watu wakunywe maji. Mtakunywa ama hamtakunywa? Nyinyi ni watu waungwana, nyinyi ndio mnaweka hii kitunguu. Na mimi omwami Sima, Makelo, wekea hawa watu factory kuliko kwenda mpaka Kimilili huko chini, wawe na factory hapa. Mheshimiwa Kapondi, maneno ya title deed hapa Mlima Elgon, hii watu wetu wapatiwe title deed wawe kama watu wengine. Hiyo ni sawa ama si sawa? Na mimi naomba Makelo, sheria ikiruhusu watu ambaye wanaumia, na mimi najua unawachunga, mimi naomba usiku na mchana, hawa watu ya Mount Elgon, sheria ikibadilika, tuibadilishe, tuipatie county ya Mount Elgon. Si ati kwa sababu mnajitenga na wakabila wengine, hapana. Tunataka ili services iwe haraka haraka. Si mnaona maisha hapa ni ngumu? Kufika Mount Elgon unafika saa 4 ndio unafika hapo Kopsiro. Sisi tunataka hawa watu wetu wapate services kwa njia haraka, ili wakishikana na Bungoma iwe kitu moja. Si nyinyi ni kitu moja? Rais anasema anaenda term ya pili kwa sababu ya maendeleo. Maendeleo ya kwanza ni mambo ya SHA. Na mimi nauliza hapa Mount Elgon tuweze kuregister kwa wingi. Hapa shida ni mingi. And I hope iko hospitali hapa Kopsiro. Iko hospitali, sio? Tutafanya bidii iongezwe ifike kabisa ile level ya kusaidia watu wetu hapa mlimani. Jambo la pili tunauliza rais, anasema term ya pili kwa sababu ya barabara. Mmeona hukumu ya sehemu hii kufika hapa. So mimi nataka tu niseme ya kwamba hii maneno yote tunashirikiana na mandugu zetu ili taifa iende mbele. Na leo tutachangia kina mama. Ni two term, si two term? Hebu nione kwa vitole, ishara ya vitole hapa nyumbani. Na umeona hawa Makelo anasema kwamba watamshikilia rais wetu Ili na sisi tuombe Mungu tukimaliza ije hapa Bungoma County. Nyinyi mnakubali hii kiti ya rais ikimalizika ije hapa Bungoma? Mnasema hivyo? Mnajua Papa wa Roma? Mnajua anatoka magharibi? Aendelee ama asiendelee? Tuendelee kushikana na wao kabisa. Na ile mimi naomba hii kina mama muitumie vizuri, kwa sababu ndio itawasaidia. Kama ulikuwa na 2,000 na umpe 5,000 ama 10, imesonga ama haijasonga? Mimi nataka muitumie empowerment kwa njia ya kujijenga. Kuna mtu leo atalipa school fees, na hiyo ni pendekezo yangu. Na mimi naomba pia Kapodi, hii Mlima Elgon, watoto ya hapa wote wasifukuzwe, waende nyumbani wasome. Sisi tunataka siku moja governor atoke hapa Mount Elgon, si ni kweli? Ile tunaomba tu, saa ingine Mungu akitujalia Makelo, ukiona mtu mzuri hapa anatosha kuwa governor, we endorse. Hii watu wanajua kuomba kura hata Wabukusu. Ama nyinyi hamwezi kuomba kura mpaka huko? Naambia Kapodi omba kura, alafu si mmejua Kapodi tumekuwa tukisupport mandugu zetu. Mimi nataka niseme ya kwamba mimi nimekuja kusimama na nyinyi. Wale wanakasirikia empowerment, watu ya Mount Elgon wamesema shetani ashindwe.
Yaani nimetoka tu kwa boda huko Busia, nikateremka mabonde yote nikafika hapa. Huku kwenu maji yenu inateremka, sisi tunakunywa huko chini. Na ninataka kuona hapa watu wenye wanapenda maendeleo. Ama nyinyi ni watu wa maandamano? Hebu nione wenye wanataka maendeleo. Kuna barabara mpya ya lami, President wetu Ruto jana tumekuwa na yeye, amesema enda hakikishia hao tunakuja kuchapa ground breaking, ianzwe mara moja. Hiyo si ni upendo? Leo mnaona nimevaa kiatu ya juu. Kitambo nilikuwa naambiwa ukienda Mount Elgon vaa rabas, gumboot. Sasa mimi na gumboot na nguo mrefu hivi nitakaa namna gani? Si Rais Ruto amefanya vizuri, akafanya insecurity ikaisha. Hebu tupigie rafiki yetu Ruto makofi. Tunataka Kenya yote, mimi Mluya, wewe Mkale, mwingine Mbukusu, kila lugha ya Kenya tukikaa vile mmekaa hivi ni umoja. Watu wa kututenganisha tunasema washi. Kwa hivyo mimi nimekuja kuboost marafiki zangu, MP wenu, women rep wenu, hata Governor Lusaka. Mumemwona?